Unapitia. Kwa hivyo unapata kama unapoomba katika lugha, Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba, maana yeye anaelewa kwa undani yale mambo ambayo unapitia yote, hata pasipo kutaja na kuambia mtu.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Okay.
Jambo la saba, speaking in tongues makes you pray for long time, a long time.
Mm. Mhm.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14. Kuomba kwa lugha kuna kusaidia pia uweze kuomba kwa muda mrefu. Kuna watu ambao wanasema, "Pasta, mimi nimejaribu kuomba, naombanga tu dakika 2 maombi imeisha."
Na wengine unapata umelala.
Na wengine wamepata wamelala.
Unasema amen ukishamka.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu, tit, tit, umeenda.
Mm. Alafu nazimia. Yeah.
Biblia imesema kwamba kwa maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. So kwa sababu roho wa Mungu ndiye anaomba, roho wa Mungu hana limit, hakuangi na limitations, yeye anaendelea kuomba.
Eh. Mm.
Kwa hivyo unajipata kwamba umeomba.
Mm.
Kuna siku nyingine, wakati mwingine unapata naanza kuomba, nasema labda wacha niombe dakika 20 hivi, kisha baadaye niende nilale.
Mm.
Najikuta nimeomba zaidi ya lisali moja, vile imefika sijui.
Mhm. Hujui.
Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ako unlimited, lugha yake hahitaji vocabulary. Unajua kuna watu wanaomba vituko.
Mm.
Hii ndio the best prayer. Unaweza omba King James Version. Waisikia mtu akiomba King James Version?
Eh, eh. Thy, thee, thy.
Jehovah, thy word says unto thee, them that seeketh thy face.
Thee.
Wanaomba vituko, wanaomba mpaka wewe ambao hujui hizo maneno unashindwa, hizi madhai King James Version hizi, lakini ni kwa sababu hawajapitia mambo.
Eh. Eh. Thy, thy zimetoka wapi? Mm. Mm.
Ukipitia mambo kama wakati Peter alikuwa anazama ndani ya maji akitembea juu ya maji,
Hapo ungeanza kuongea na thy ati thee.
una time ya kupanga, my friend.
Utapanga saa ngapi ndio unazimia?
Anasema, "Yesu niokoe." And that's called a desperate prayer, na inashika.
Yes. Mm.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Mm. Okay.
Jambo la nane, speaking in tongues is better way to express thanksgiving and appreciation to God.
8.
Yaani unapoomba katika lugha, hakuna njia mzuri ya kushukuru Mungu more than kuomba katika lugha.
Mhm. Mm.
1 Corinthians 14 verse 16 and 17.
Mm.
16 na 17. 16 inasema hivi, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje?
Mm.
Amina. Baada ya kushukuru kwako ukiwa hayajui usemayo.
Mm.
Maana ni kweli wewe wamshukuru vyema, bali yule mwingine hajengwi.
Mm.
Kwa hivyo unaposhukuru katika lugha ya Kiingereza inasema kwamba he that prays in tongues praises the Lord and gives thanks to God.
Mm.
Yule ambaye anaomba katika lugha anashukuru Mungu. Yaani unajua ile maombi, jinsi ya kushukuru Mungu mtu mpaka asikie ni kweli you are grateful. The best way to shukuru Mungu mpaka asikie ako grateful ni kuomba katika lugha.
Yes. Mm. Okay.
Jambo la tisa, nataka tumalize hivi haraka ili tuweze kuruhusu maswali.
Ndio tuchukue maswali pia ninayaona.
Naam. Speaking in tongues makes you more aware of the power of Christ.
Okay.
The power of Christ. Acts chapter 1 verse 8. Yaani unapoomba katika lugha inafanya unakuwa aware. Yaani kuwa aware ni kwamba unakuwa uwazi, unafahamu ya kwamba nguvu za Mungu ziko zinapatikana, nguvu za Yesu Kristo ziko zinapatikana.
Mm. Yes.
Matendo ya Mitume 1:8 inasema kwamba nanyi mtapokea nguvu akisha wajieni Roho Mtakatifu kwenu. Nguvu ni nini?
Mm. Mm.
Power is the ability to function, the action to function, ule uweza wa kufanya mambo.
Mhm.
Kwa mfano unataka, do you know, even for you to give birth, to conceive and give birth, sio tu bidii yako, unahitaji the power of God, the power of God.
Mm. Mhm. Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na hii power ya Mungu ikiwekwa katika, wacha nikupatie ufunuo leo ya kwamba kuna kitu kinaitwa tumbo la Roho Mtakatifu, spiritual womb.
Yeah. Mm. Aha.
Tumbo la Roho Mtakatifu hupokea mbegu ya maneno,
Tumbo la Roho Mtakatifu hupokea mbegu ya maneno.
mbegu ya maneno.
Ehe.
Roho Mtakatifu, malaika akakuja kwa nani? Kwa Maria, akanena neno, akamwambia wewe
Ndio. Mm, mm. Mm.
utashika mimba na utazaa mtoto. So the words that the Holy Spirit spoke through angel ilikuwa ni maneno, na hayo maneno ilikuwa ni mbegu, na hiyo mbegu ndio ikaingia katika tumbo la Roho tumbo ama womb ya Roho Mtakatifu, na hiyo womb ya Roho Mtakatifu Maria akashika mimba ya mtoto wa Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm. Ehe. Mm.
Jina lake nani?
Si Yesu.
Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hivyo unaponena maneno yawe mabaya ama yawe mazuri, tumbo lako la Roho Mtakatifu linapokea.
Kwa hivyo vile hapo huwa tunafanya Galilea Declaration.
Declare it, you are not just speaking.
Hey.
These are words impregnating the spiritual world.
Hayo maneno yanaingia kwa womb ya Roho Mtakatifu.
It's conceiving. Ehe. Na inapokea mimba.
Na
Na the more unaendelea kuyazungumza, the problem is when you speak and you start confessing negative or different from what you're speaking before, when you are about them.
Ehe. Mm. Una abort.
But when you speak consistently, the words you speak are seed.
Hey. Hey.
Na ndipo Yesu akasema mpanzi alienda akapanda mbegu, akabroadcast, ingine ikaanguka kwa miba nini, na akasema hivyo hivyo ndivyo neno la Mungu linapokuja linakuwa, lingine linaanguka kwa miba, lingine linakuwa choke.
Ndio. Mm.
The same word, when you speak words, you are pregnanting a spiritual world, a spiritual womb with a seed.
Mm. Womb. Na mwanaume asiseme ya kwamba hana hii womb. Hii iko na kila mtu.
Kila mtu ako nayo. Actually, mwanamke na mwanamume, I told you the meaning, they are all men. The only reason kwamba mwanamke, maana ya mwanamke woman, maana yake ni kwamba a man who definitely have a physical womb.
Eh. Eh. Mm.
A man who has a physical womb, a man with a womb.
Womb.
That's called woman.
Mm. Mm.
Man with a womb, woman.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kila mtu ana tumbo.
Yes.
Ana tumbo. Ukiona umeokoka ni kwa sababu kuna mtu alikushika mimba katika ulimwengu wa rohoni, na akawa anakuombea, ananena, anatupa maneno ya maombi.
Mm. Mhm. Mm.
Baba, okoa huyu Eva, huyu Eva Baba umuokoe.
Mm.
Alipokuwa anaendelea kuomba, ukapatikana mimba katika ulimwengu wa rohoni, ukazaliwa.
Ehe. Yeah.
Ulizaliwa kiroho, hukuzaliwa kimwili.
Yeah.
Kimwili ulikuwa umezaliwa tayari, sasa ukazaliwa kiroho.
Mm. Mm. Kiroho.
Biblia inasema si kwa mapenzi ya mwanadamu ama mapenzi ya nyama ama damu, bali kwa uwezo wa nini?
Ehe. Mm.
Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo you are a product of the word, you are a product of the Holy Spirit.
Mm.
Kwa hivyo unaponena unapanda mbegu katika ulimwengu, katika tumbo, katika womb, katika ulimwengu wa rohoni, na zinakuja kuzaa.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Galilaya Declaration.
Hallelujah.
I tell you.
So when you pray in tongues, what does that mean?
Mm. Mm.
You get power. You acknowledge the power of God.
Of God, ndio.
Na hizo power Mungu anapo acknowledge inaanza kufanya kazi katika maisha yako.
Okay.
The power you don't acknowledge will never work for you.
Mm. Ni kweli.
The power you acknowledge will work for you.
For you. Yeah.
Number 10.
Mm.
Speaking in tongues makes you become more conscious of the presence of the Holy Spirit in you as you continue to communicate with God in tongues.
Mhm.
Because wakati maana yani inafanya unakuwa na awareness of God's presence.
Mm. Okay.
Sasa kuna kitu ningependa kusema hapa leo ambao watu wengi labda itawachanganya kidogo.
Mm.
Na hiki ni mzuri sana, ningependa ujue.
Ndio.
The presence of the Holy Spirit or the absence of the Holy Spirit is not in prayer and fasting, is available in the awareness, conscious awareness of the existence of the same.
Mm. Mhm.
Wacha niongee kwa Kiswahili.
Hebu weka kwa Kiswahili.
Uwepo wa Mungu kuweko ama kutokuwepo inategemea yote na kitu kinaitwa awareness, yani ufahamu wa kukuwepo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo when your conscious are aware that the presence of the Holy Spirit is here, he is here.
Mhm. Ndio.
When your conscious is aware that leo hii maybe nilifanya kitu fulani, sasa Roho Mtakatifu hayuko na mimi, hayuko na wewe.
Uh-huh. Uh-huh. Hayuko. Okay. Okay.
It is all in the awareness. And that is why season hii inafundisha watu kitu kinaitwa spiritual conscious. How aware you are that you are a child of Mwalili makes you the real child or legitimate child of that person.
Mm.
But when you doubt your awareness, your knowledge, epignosis, epignosis ni jina la Kiebrania inamaanisha the right information.
Mhm.
You have the right knowledge that wewe ni mtoto wa mtu fulani.
Mm.
That makes the absence. Kwa hivyo hakuna kitu kama huyu ako na anointing mingi ama ako na anointing kidogo. The anointing we received is the same.
Mm.
Anointing does not increase or reduce. What happens is the awareness of God's existence in you either increases or reduces.
Mm. Na basi pale ndio utapata kwamba tumeishi maisha ambayo sijui kama nitasema ni ya kukaukiwa na kwa sababu wengi wetu tumeishi hatujielewi, hatujijui, unajua?
Hatujielewi, tumekauka, tumekauka.
Ndio hilo neno tumekauka na ehe,
Na hiyo kukauka ni kwa sababu gani? Tunaamini tuko mbali na Mungu, tumetenda dhambi, Mungu ametuondokea, ameenda.
ndio. Eh, eh,
Na ningependa kuambia watu kitu kimoja hapa. Wakati ulijaza Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu hata ukitenda dhambi haondokangi.
mm.
Anabaki na wewe, lakini anakuwa dormant. Watu wataniambia kitabu cha Zaburi 51, Daudi akaomba akasema, Mungu usiniondolee roho wangu.
Do not take your spirit away.
It was in the Old Testament of which the Holy Spirit was not permanent in the life of believers.
Mm, mm,
In the Old Testament we had no permanency. Hatukuwa na umilele wa Roho Mtakatifu. Roho alikuwa anakuja tu juu yako kwa sababu fulani, baadaye anaondoka.
mm, mm.
Lakini katika Agano Jipya ako na wewe permanent. So if you don't work with him, Ananyamaza, lakini bado ako na wewe.
Ananyamaza tu. Okay.
Because what did you do? You developed what you call a relationship and not a fellowship.
Mm. Okay.
Ndipo Biblia inasema kwamba umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Mtu anaweza soma kitabu cha 1 John chapter 14 verse 16 and 17.
Mm. Mm.
Unapoomba kwa lugha inafanya unakuwa aware ni kwamba I'm praying with the Holy Spirit. So the more you are aware you are in the presence of the Holy Spirit, the more the Holy Spirit's presence inajireveal and the more powerful ina exist.
Yes. Mm. Mm. Mm.
And that's why when we go to fast, what we're simply doing, tukifunga tunakuanga tunadhoofisha mwili, tunafanya mwili ukuwe dhaifu, ili the conscious awareness of the existence of the presence of God ikuwe pamoja na sisi, tujue kwamba we are in the presence of God.
Okay. Mm. Mm. Of God. Okay.
So the Holy Spirit is there. Sasa inamaanisha hata hii wimbo huwa tunaimba kwamba usinipite Mwokozi, it's wrong.
Mm. Mm. Kwa sababu tayari ya,
Roho anapita akienda wapi?
eh.
Roho hatembeange atoke huku akienda huku. Roho Mtakatifu, hizi sio siku tunaomba Roho Mtakatifu shuka, hapana. Roho Mtakatifu hashuki. Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost, anaishi hapa duniani. So that prayer, that song is good, but biblically as per the new covenant dispensation, it is wrong.
Mm. Mm.
Ati usinipite, akupita akitoka wapi akienda wapi?
Unapozuru wengine.
Anapozuru wapi?
Wengine.
Then the best prayer you should pray when you want to minister to other people, inform me because you are with me. Because kumbuka, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, yuko juu yako, yuko na wewe.
Eh. Mm. Na wewe.
Sasa anakupita akitoka wapi akienda wapi?
Mm. Mhm.
Haendi na harudi. That's why he's called God. He is omnipresent, everywhere, available.
Okay.
Hey,
Sawa. Ufunuo kama huo hatungeupata, lakini sasa hivi tumeupata kabisa.
hallelujah. Hebu tusikie maswali pale inasemaje?
Wacha sasa tuingie kwa maswali, eh?
Naam, naam.
Asante, leta swali lako kupitia 20005, kupitia Facebook, kupitia Twitter @EvahMwalili, @BonifaceMakanda, @milele_FM. Alafu simu tutachukua 0733936000, 0700936000. Kutoongea na ndimi ni kumaanisha haujaokoka.
Kutoongea kwa ndimi haimaanishi hujaokoka. Inamaanisha tu umeokoka lakini umekataa, hutaki. You are not embracing the Holy Spirit.
Okay. Mimi nilienda kwa muombezi.
Uzuri ametaja muombezi.
Amesema muombezi akaniambia nimebadilishwa, natembea upside down.
Okay, aha.
Ai. Hai, sikia mchungaji.
Ehe.
Na mikono nimebadilishiwa ya plastic. Hapo vipi? Huyu yuko Mombasa. Wacha nisitaje jina.
Hebu muulize aliambiwa alete sadaka ya pesa ngapi? Maana ukisikiza hiyo ujumbe mwisho wake ni sadaka fulani, ataambia leta sadaka ya kuwa restored.
Ati muombezi akaniambia nimebadilishwa, natembea upside down.
Huo ni uongo.
Na mikono yangu imebadilishwa imekuwa plastic. Hey!
Haiwezekani. Na yeye mwenyewe akiona mikono yake ni plastic.
Waombezi.
Yeye mwenyewe akiangalia mikono yake ni plastic.
Sasa hajatuambia.
Na siangalie tu aone yeye anamdanganya because number one anaona anatembelea miguu. Unajua kuna ndugu mmoja ambaye alikuja alikula bangi huko kwetu.
Lakini
Alikuwa anakula bangi, sasa akapatia Masai mmoja bangi. Sasa Masai pia akavuta, alipovuta Masai akaanza kuona watu wanatembelea vichwa, akaangalia, ai, inakuwaje nyinyi mnatembelea vichwa?
Mm.
Akakimbia kwenda kuripoti police station, watu wanatembelea.
Mm.
Alipofika akaona OCS, akasema hata wewe umeamua kutembelea kichwa.
Mm. Eh.
Sasa huyo tujue amekula nini, kwa sababu honestly mtu akikwambia umeweka mikono ya plastic, unajiangalia iko na mikono mizuri, si uone tu kama wanakucheza.
Eh. Na mikono yako iko tu sawa. Unajua ni kubebwa akili, eh?
Ni kubebwa akili.
Ni kama vile ambavyo wametuambia kwamba wanakuja na ndimi zao za divination.
Ndimi za ukora, divination.
Unajua wananguruma ngorr.
By the way, Biblia inasema the sin of divination equals the sin of a witch, of witchcraft.
Kitu gani? Eh? Mm.